Mimi hatukuwa na maneno. Mimi nilikuwa waziri wa usalama, nilikuwa serikali miaka 5. Tulikuwa na maandamano hakika. Kiongozi wa upinzani hata alienda pale Uhuru Park kujiapisha wakati huo. Tulikaa pale tukiwa kwa room, control room. I was the minister for interior that time, in charge of that. Nimekaa pale na watu wote na generals wote tumekaa nao pale. Tuliamua hapo tukienda hata tukipiga hata mtu mmoja, stampede ile itatokana pale Uhuru Park, watu watakufa. Tukakubaliana hawa waungwana wanaelewa nchi, wacha waende pale, watafanya nini? Si wataenda pale, watajaribu kujiapisha na wataona hata wao vile President Kibaki alikuwa anasema wanajienjoy. Watamaliza kujienjoy, wataenda nyumbani. Na walienda nyumbani wakati walimaliza kujienjoy, hakukuwa na risasi ilitupwa, hakuna mtu aliuawa. Tulikuwa hapo siku hiyo. Sasa huwezi kusema mbona siku ile hatukumpangia Uhuru. Uhuru alipiga nani risasi Uhuru Park? Si yule alienda akajaribu kujiapisha, akajienjoy pale. Saa 12 ikafika jioni, kila mtu tukaenda zote nyumbani.